Sasa pale mimi nafuata tu life ya yule kijana juu mi nakaa na yeye, hatukai na mam. So mi siangalii mam sana, mi bora namwekea pesa yake. Yako tu Ako tu poa.
Poa.
Ah, mi naona tu life iko tu poa. Sasa mi ikaendelea tu hivyo, ikaendelea tu hivyo, ikafika hadi ile time hata mimi sasa nimeanza kushika hizo pesa, lakini sasa nashindwa, nimeharibu life. Napata pesa, nikapiga miaka 2. Kumbe ile shughuli ilikuwa ikuja imess. Mam siku moja tukapatana na yeye. Sasa nilikuwa nimeshikilia ule madhi. Ilikuwanga shughuli ya wamadhi, unaona? Vile nimetafuta ako kadingi. Naona bado ile spirit inaniingia bado. Nikipata kichere. Ikafika hadi time tunakosana hadi na mama. Tunakosana na mama, mimi natokea. Mimi naenda. Nakaa miezi 3 4, narudi bado kwa mama. Napata akajua sasa kwenye ile pesa
Inatoka.
Inatoka. Akaniambia, kijana wangu, si nilikuambia kuna vitu naona lakini si mzuri. Akatoka hadi kwa ile keja yenye nilikuwa nimemjengea sasa. Akarudi kwa ile maisha yenye alikuwa anakaa.
Anakaa.
Akapata kazi ingine poa inampatia pesa iko fiti. Sasa mimi ameacha kushughulika na mimi. Sasa mimi nimebaki kule ndani peke yangu. Kule kwa zile magui. Juu sasa nilikuwa nataka kuingiza hadi mkoro kule. Ule mdemzi wangu bado nilikuwa nataka kumuingiza kule. Kule anatumia mauganga ganga. Akipatana na wale wa mama wenye mlikuwa mnapenda kupiga tu, mna have fun tu na wao. Wale sasa unajua sasa wale walikuwa wanatuingiza kule ndani. Mkipatana na wao.
Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. Young people, we are getting so much, mambo ni mingi. We are going to parties, we are going to everything, manner of things. I want us to listen to this story of this guy. Kuna term anatumia sana, and I'll tell you before you even get to start the video. Magoe mashetani. How does now these house parties, these parties kwa baa zinafanya unakuwa initiated into cult? I want us to listen to this story tuweze kujifunza. Karibu sana. Hiyo ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
And mi naona uko fine. Niko hapa kusikiza story ya you na huwa nasikiza yani story mingi mingi, but vile tuko hapa nadai nisikie imekuaje, 'cause mavijana wana go through vitu mingi kwa hali ya kutafuta one two one two. Unaweza jipata kwa ngori zingine hivi hivi. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mi naitangwa Devi.
Devi. Devi, life yako imekuaje? Inaanzia wapi ndo tuweze kushika?
Je, sahi si rahisi. Hata wewe unaona tu.
Kabisa. Tunapingangana.
Sahi ni kung'ang'ana. Haijakuwa rahisi.
So imekuaje tangu pale?
Mi life yangu imekuwa hard. Juu mi nimezaliwa kwa familia ya watu wawili. Na mi ndio first born. Ile harakati ya kung'ang'ana tu na maisha. Unajua tu pale lazima ung'ang'ane, umesomeshwa na mzazi. Umemaliza, lazima ung'ang'ane kwa maisha. Ndio hadi wazazi bado wanachokanga na wewe, kwanza si wanaume. Si rahisi. Huwezi fikisha miaka 18 and above alafu ungoje kukaa kwa mzazi bado. Mzazi atachokeshwa na wewe.
Kabisa.
So life imekuwa hard. So life yangu imekuwa, nimezaliwa kwa familia ya watu wawili. Ni mimi na sister yangu. So kuna time moja on my 18th, nilikuwa 18.
Venye uliturn 18.
Eh, Sasa nimeshachukua ka ID. Life yangu ilikuwa mbaya juu niliharibika nikiwa form 2. Nikaanza kutumia madrug. Nikatoka nje sasa vile nilimaliza form 4. Nikakuwa saa mtu mbaya zaidi. Hadi imefika hadi pale mom anajua vitu natumia ni mbaya. So ikafika time ananipeleka kwa kazini yangu tufanye kazi na yeye, lakini ule kazini yangu bado hatukuwa tunasikizananga na yeye, lakini saa hakuwa anajua. So ika happen nikaenda. After nimeenda, ule kazini yangu na yeye ni kama hadi hakuwa ananitaka huko.
Ulikuwa tu umeenda kumedi.
Nilikuwa nimeenda tu kumedi ndio nipunguzie hadi mkoro hadi stress. Acha kunifikiria sana. So ikabidi tu nimeenda ndio hadi nimpe peace of mind. Si mimi nikaenda. Kuenda nikakaa miezi 2 3. Mkuzo na yeye kakaa tu na yeye fitness, sikuwa nataka kumuonyesha ati mimi ni kichwa ngumu ati nini nini nini. Mimi nikakaa tu na yeye maisha poa. Sitaki kumuonyesha ati mimi ni mbaya. Si tumekaa, si tumekaa, si tumekaa. Miezi imeenda, akanitafutia mboka, mimi napiga mboka.
Kwa hivyo saa ulikuwa umepunguza mavitu at least juu uko place
Pale sasa nilikuwa nimepunguza, lakini hadi yeye alikuwa anatumia, lakini si ile sana. Alikuwa anatumia tu kidogo kidogo, lakini sasa sikuwa nataka kumuonyesha hata mimi natumia.
Lazima ungecheza chini.
Sasa ni ile nimetulia, nimecheza chini. Si miezi ikaenda ikaenda ikaenda. Mimi nikasikia sasa nimefungiwa sasa. Ile kitu inafanya sisikii hadi poa. Mwili yangu isikii poa. Sasa mimi ikabidi sana nimuonyeshe hata mimi natumianga hizo vitu. Kumbe zile vitu najua sana ni kitu nishapitia. Sasa acha niwaguzishie venye sasa itaenda mbele sasa. Venye itakuwa mbele. Kumbe zile vitu sasa zilikuwa ziniletea tu hasara kwa maisha yangu. So sasa mimi nikaendelea tu kutumia vitu zangu na mkazini wangu pale. Alikuwa donda in fact. Sasa akanipeleka kwa hiyo mboka yao. Ile mboka bado si rahisi. Hadi ukiona makondakta pale, wewe jua wanang'ang'ana. Pale ni kubad. Ni lazima ung'ang'ane.
So ulikuwa kama gera pale?
Pale ni kuzunguka, ni ile masaa hakuna watu, unaenda ukitafuta watu, lazima uingize mudhi box. Sasa pale lazima ukuwe na Kiswahili. Unaona? Lazima ukuwe na Kiswahili pale. Sasa si mimi nikapiga shughuli, nikapiga shughuli. Miezi ikaenda ikaenda ikaenda. Lakini bado sasa niko na familia bado pale. Pale familia ni mimi naangalia juu mimi ndio first born. Unaona? Si mimi nawapiga support, nawapiga support. Ikafika time nikaanza kukuwa na uzembe. Juu sasa bado alikuwa amenionyesha tukae maisha ya kidozi. Unaona? Tunapiga sherehe. Tunaenda tuna mademu wako, kila kitu unataka iko.
Yaani starehe ni mingi.
Starehe ni mingi. Unaona? Sasa nika get used kukua kwa hiyo kitu. Si mimi nimepiga sherehe, nimepiga sherehe. Nikasahau hadi na mzazi juu bado hadi yeye familia yake hakuwa anashughulika nayo. Unaona? Sasa mimi nafuata ile life yake. Lakini bado mama alikuwa ananiambia aje, wewe usifuate life ya huyu kijana, wewe kaa life yako. Mimi namwambia ni sawa, lakini saa pale mimi nafuata tu life ya yule kijana juu mimi nakaa na yeye, hatukai na mama. So mimi siangalii mama sana. Mimi bora namwekea pesa yake. Yako tu Ako tu poa.
Poa.
Mimi naona tu life iko tu poa. Napata pesa. Za sherehe niko nazo. Nini ingine nataka kwa maisha? Mimi bado ni kijana. Naona bado nipige sherehe, napiga sherehe. Hai, kumbe ilikuwa ikuje ni mess. Mimi naendelea naendelea naendelea. Kidogo ule jamaa akapata mdemu.
Huo sasa ni kuzo.
Ule mkuzo. Akapata mdems. Na mdems ni mzee kumshinda.
Ew.
Si akafurahi. Si akaona hii ni opportunity ya life. Juu life Kupata opportunity ni mara moja na ikiisha ni hivyo.
Mhm.
Kila youth anajua hivyo.
Yeah.
Sasa akaona hiyo ni chance.
Mhm.
Si akaingia box na hiyo masaa.
Yeah.
Kidogo. Wakadate, wakadate, wakadate. Mi sasa si tulikuwa tunakaa na ule jamaa.
Mhm.
Ule jamaa akanitoka sasa. Akaenda saa kukaa na ule mdemzi.
Oh. Yes.
Yule mdemzi alikuwa ashambebea hadi akili.
Mhm.
Wakakaa, wakakaa, wakakaa. Akaona sasa ule mdemzi amemchokesha.
Mhm.
Juu bado alikuwa anampea dumbo, akimpea dumbo ule mdemzi anatoa. Unaona?
Aya, yeah, eh.
Anatoa.
Mhm.
Sasa akaona sasa ule mdemzi anambeba ufala.
Mhm.
Akaona sasa mimi sasa ndio last option.
Mhm.
Akaona tu akuja nifungulie roho. Akakuja akaniambia.
Yeah.
Lakini bado tunakaa na yeye, niko kwake, yeye ndio analipa keja, yeye ndio anafanya kila kitu pale.
Oh, si ati akiishi kwa ule mdenge alikuwa ameacha keja
Ah, ah, akienda bado yeye ndio anapiga shughuli yote kwa ile keja.
Okay.
Hadi ni ile time nikikosa kwenda mboka,
Mhm.
ananiuliza, ai, halo rada, umekula? Hapana. Ah, sawa. Ananisota hapo. Alikuwa ni mtu ako na pesa.
Mhm. Mhm.
Yeah. Lakini sasa sikuwa najua kwenye anatoa hizo pesa.
Yeah.
Juu bado hadi yule mdenzi bado alikuwa na mahitaji mingi, alikuwa na watoto.
Mhm.
Sasa bado lazima ang'ang'anie watoto.
Mhm.
Aangalie bado life yake bado anakaa poa.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Sasa mimi ikaendelea tu hivyo, ikaendelea tu hivyo. Ikafika hadi ile time hata mimi sasa nimeanza kushika hizo pesa.
Mhm. Yeah.
Lakini sasa nashindwa. Nimeharibu life,
Mhm.
napata pesa.
Mhm.
Na sijui kwenye zinatoka, zinakuja tu.
Yeah.
Zinakuja tu.
Mhm.
Naona tu pesa zinakaa, zinakaa, zinakaa.
Na ulikuwa unaenda wira?
Mokoro. Naenda wera, lakini sasa ile pesa napatiwa kwa wera, nikishatoka wera sasa napiga wera wiki mzima.
Mhm. Mhm.
Naenda sherehe kama weekend hivi.
Yeah.
Saturday ama Sunday. Nikishaenda sherehe hivi,
Mhm.
nikitoka sherehe narudi na pesa mingi zaidi.
Yeah.
Pesa mingi zaidi hadi kushinda yenye nilikuwa nimedhukuma ile wiki mzima. Na ni siku moja.
Si ile ati unaendanga msee unatoka, ukitoka sherehe unapata una eni.
Ah ah.
Wewe unarudi na mob.
Unarudi na pesa. Hadi wewe unashindwa ai.
Mm.
Mimi ndio nitarauka tu hii wiki yote niende tu. Hapana. Unaona, hapana.
Hiyo hustle pia ikae bana.
Uko na pesa.
Mhm.
Sasa nikaanza kuadapt ile maisha ya ule mjamaa.
Mhm.
Ule kazini yangu sasa.
Yeah.
Mimi na adapt maisha yake sasa. Mimi inaniingia tu mdogo mdogo.
Mhm.
Sasa unajua sasa mimi ni yule kijana mdogo.
Mhm.
Nafurahia nikiona hata mimi nataka kukaa kama ule jamaa.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Sasa mimi nikafuata ile maisha yake.
Mhm.
Mimi nikakaa kama yeye, nikakaa kama yeye. Hadi mkoro nishamsahau, juu hadi yeye alikuwa ashasahau mkoro wake. Sasa ananiambia, we mkoro wako achana na yeye, we si unakaa poa.
Yeah. Mhm. Mhm.
Ule wachana na yeye, si hadi yako mboka.
Mhm.
We piga tu shughuli yako.
Yeah.
Mimi napiga shughuli, mimi nikipata pesa, si ni sherehe.
Mhm. Yeah.
Nikitoka sherehe nakuja napiga sherehe zote tena.
Mhm.
Zinaisha narudi sasa kwa ile mboka yangu ya Kamagera.
Mhm.
Napiga shughuli. Nikimaliza nikipata kichere naenda sherehe. Juu najua nikienda sherehe natoka na pesa mingi.
Mhm.
Haya.
So maisha ilikuwa mboka sherehe, mboka sherehe.
Mboka sherehe, mboka sherehe.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa maisha. Na ni maisha yenye nilifunzwa na ule mkuzo, unaona.
Mhm. Yeah.
Si ati mimi nilikuwa. Ni ile tu alinionyesha.
Mhm.
Unaona.
Mhm.
Sasa mimi si nikamfuata. Tunaendelea tu hivyo. Nikafika hadi ile time yenye sasa hiyo keja yenye alikuwa anakaa na hakuwa ameniambia ilikuwa ya mkoro wake.
Mhm.
Mkoro wake ndio alikuwa amembuyia vitu za keja. Unaona.
Mhm. Mhm.
Sasa ni ikafika time sasa tulikuwa tunapiga sherehe sana hadi tunasahau tunapiga sherehe kwa nyumba.
Mhm.
Tunataja wasichana, tunapiga sherehe. Sasa unajua bado tulikuwa tunakaa na caretaker.
Mhm. Mhm.
Caretaker bado anaona ah, ama vijana wana tulikuwa tunachachisha sana.
Yeah. Mhm.
Akaona hadi atuitie makarao.
Kai.
Tukaitwa hadi makarao. Sasa ni ile kutolewa mbio. Sasa unajua sasa pale hadi ule mkuzo sasa ni kama alikuwa ametengeneza pesa.
Mhm.
Alikuwa na pesa sana.
Yeah.
Unaona? Sasa hadi tukipelekwa ndani hatukuwa tunashtuka. Sasa tunajua tukienda ndani tunatoka.
Mhm.
Tuko na pesa. Unaona?
Mhm.
Tunaenda tunaitisha 100,000 sawa.
Mnang'oa.
Narudi anatoa.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwanga kazi.
Ikafika time ikabidi sasa hata mimi nimuulize sasa, hizo pesa uko nazo ni mingi sana, zinatoka wapi?
Zinatoka wapi mzee? Mm.
Sasa akaniambia sasa, wewe unataka pesa na kwani uko mwangi na nilikupeleka na rada na mpaka iko na kichere.
Mm. Mhm.
Nikamwambia si ati sidhokomi, lakini sasa life imekuwa hard juu sasa hadi mkoro sasa nilimsahau.
Mhm.
Akaniambia ule usikupea stress.
Mhm.
Na hiyo masaa ananiekea kichere, kuniekea kichere, naekea mkoro thao 2.
Yeah. Mhm. Yeah.
Alikuwa ameniwekeanga 20,000.
Mhm.
Mimi naekea mkoro thao 2.
Mhm.
Mkoro naona bado niko hiyo 18 yenye imebaki yote naenda sherehe.
Mhm.
Juu unajua pale bado nikitoka sherehe natoka na kichere.
Mhm.
Si hiyo ndo ilikuwa kazi. Naendelea na shughuli, nimepiga shughuli, nimepiga shughuli, nimepiga shughuli.
Mhm. Mhm.
Ikafika time sasa wale wenye sasa walikuwa wananipea kichere, sasa imekuwa sasa ulibamba ule akakumark na anataka the next day sasa na anataka bado mtrace.
Mhm. Yeah. Mm.
Sasa mi bado sasa ikakuwa tu hiyo ndio kazi. Ananitaja mi naenda. Juu unajua pale nikienda bado ni kichere.
Mchele.
Mi naenda nikapiga shughuli, nikapiga shughuli miaka kadhaa.
Mhm.
Nikapiga miaka 2. Kumbe ile shughuli ilikuwa ikuja imess.
Mhm.
Mam siku moja tukapatana na yeye. Sasa nilikuwa nimeshikilia ule mmadhi.
Mhm.
Juu ilikuwanga shughuli ya wamadhi, unaona?
Yeah.
Wamadhi. Wazee kunishinda. Juu sasa hadi ule mkuzo alikuwa na mdenzi mzee kumshinda.
Yeah.
Na sasa ule ananiplug.
Mhm.
Juu sasa mi pale nilikuwa nimetoka kwa mam. Sasa nikienda kule mi ni kaka fresha.
Mhm.
Nimeingia sasa kwa maisha ingine. Sasa si mi naonyesha maisha ni sawa, tunakaa hivyo.
Mhm.
Haya, ni sawa.
Mhm.
Ni wazee, ni wazee.
Mhm.
Tunaingia.
Yeah.
Si tumeingia. Tumepiga shughuli, tumepiga shughuli.
Mhm.
Si mimi nikajinyakulia wangu. Ule sasa ananipenda sasa.
Yeah. Mhm.
Sasa bado naendelea na ile ingine na bado sasa niko na huyu mwingine mwenye ananitaka sasa.
Mhm.
Ikafika time sasa akaniambia aje, mimi nataka ukuwe wangu sasa.
Mhm.
Mimi namwambia hapana, haiwezi, wewe ni mzee kunishinda.
Mhm.
Ananiambia hapana, mimi ulinibamba wewe jua.
Mhm.
Ai,
So riba sasa ni ya wamama.
ni ya wamama.
Mhm.
Lakini bado itakuwa mbaya.
Yeah.
Itakuwa tu mbaya wewe jua.
Mhm.
Si mimi naendelea, naendelea. Napiga shughuli. Kukakaa nikaambia mkuzo aje, we kuna vitu naona lakini si mzuri, hazinibambi.
Mhm.
Wewe unaona aje? Mimi nafikiria tu kuambia mam. Ndio sasa mimi naona maisha yangu haiendi venye sasa nilikuwa nataka. Nilikuwa nadhani nikikuja hapa nitakuja tu kukaa maisha poa, nitoe mkuru kwa block.
Mhm. Mhm.
At least hadi nikuange na story ya kupeana kwa maisha yangu.
Yeah.
Akaniambia wewe usijali. Akafanya tu ile tabia amezoea. Ananiekea kichere.
Mhm.
Akiniekea na mimi nasukumia mkoro.
Mhm.
Mkoro si anaona bado kijana yangu bado ako alive bado.
Uko fiti. Mhm.
Lakini hajui mashida napitia huku.
Mm.
Si mimi nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Ikafika hadi ile time sasa mkoro anataka saa kukaa. Aone sasa kwenye nakaa.
Kwako. Hey. Hey, juu sasa naona pia uko loaded, pesa iko fiti nini.
Bana, pesa inakawia before imfikie.
Yeah.
Sasa ikafika anadai hadi kukaa. Nikamwambia haya ni sawa. Nikaambia mkuzo walu, we mama anadai kukaa. Sasa mimi ilikuwa sasa nile sasa nikawa nimebebewa akili na mkuzo.
Mm. Ehe.
Unaona?
Yeah.
Ashanibebea akili. Sasa kila kitu nikifanya lazima nimpeleke na rada.
Mhm.
Nikifanya lazima nimpeleke na rada. Aya, ikakuwa tu ni hivyo, nikamwambia mkoro anadai kukaa. Akaniambia ni sawa, haina ngori. Akaniwekea tu kichere tena.
Mhm.
Si mimi nikaenda nikatafuta tu mahali nijifanye tu niko wangu. Juu sasa nilikuwa nishaambia mkoro aje, mimi nishapata hadi kakeja nakaa tu maisha poa. Lakini hadi ukiona kama sikuwekei kichere, unajua mahitaji imekuwa mingi.
Mhm.
Nishapata hadi mjunior.
Yeah.
Sasa akaniconnect hadi na maplug wa unajifanya ati ule ni demu yako lakini si demu yako.
Mm.
Na ako na mjunior, sasa mnajifanya nyinyi ma couples.
Mhm. Yeah.
Juu huku nje bado watu ni wajanja, wanatafuta pesa na kila side zote, kwenye pesa itapatikania huko ndio pesa itatoka.
Mhm.
Sasa ikakuwa tu hivyo. Si mimi nikatafutiwa majamaa. Mkoro akakam akaona ni yenyewe mtoto wangu anang'ang'ana juu sasa bado kama ako na mtoi na ako na mama anang'ang'ana. Maisha ikaendelea ikaendelea ikaendelea, ikafika time sasa nataka kurudi kwa ule kazini yangu sasa.
Mm.
Nione sasa hadi ya maisha hadi yeye anakaa.
Yeah.
Juu sasa pale alikuwa ashani sponsor, ashanipatia pesa na mimi sasa pale nilikuwa mjanja. Na save na save na save.
Mm.
Na unaona bado sasa ni kama ile kitu alikuwa anafuata ilikuwa ishaniingia. Sasa hata mimi venye nilienda kwangu nikakuwa sasa hata mimi sasa nafuata hivyo venye anafanya.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sikakuwa tu ni hivyo. Mimi nikaendelea kufuata ile shughuli. Ule mdenzi wa mimi mwenye sasa nilipatanga ni juu nilikuwa nishatafuta hadi kademu.
Mm.
Tukakaa nako after sasa mkoro ashakaa, nikaona acha sasa nitulie na kadenge.
Mhm.
Ndio hadi nione kama nitarudi kwa ile life yenye nilikuwa.
Yeah.
Unaona? Sasa vile nimetafuta hako kadenge, naona bado ile spirit inaniingia bado.
Mhm.
Nikipata kichere, nikafika hadi time tunakosana hadi na mama.
Mhm.
Tunakosana na mama, mimi natokea. Mimi naenda. Nakaa miezi 3 4, narudi bado kwa mama.
Mhm.
Napata bado mama ako fiti. Lakini sijiulizi ile pesa yenye mama ako nayo anatoa wapi.
Yeah.
Sibi bado naendelea na ile shughuli.
Mhm.
Napiga shughuli. Nafuata bado mkuzo. Mkuzo bado na yeye. Kumbe alikuwa ule mtu wa majuju pale. Mse wa uganga ganga pale.
Yeah.
Ndio sasa hadi yeye alikuwa anakaa kwa kimansion, unaona?
Mhm.
Anakaa kwa kikija kibigi.
Yeah.
Lakini hana mtu anakaa na yeye kule.
Mhm.
Kule hadi akipata mdemu anampeleka kwa lojo.
Ampeleki kwa hiyo nyumba.
Ampeleki kwa ile keja. Ile keja alikuwa anataka ikuwe tu ni yake peke yake.
Mhm. Yeah.
Sasa mimi ika happen kuna time sasa ikafika time sasa tumezoeana na yeye sana, akaona sasa nikawa tunafanana. Lakini mimi bado sijaingia kule fiti bado.
Mm. Yeah.
Inakuwa sana naambia mkoro, lakini namwambia wewe ucheze chini ya maji, usiambie mkoro wake ndio hadi mkoro wake asijue rada ni gani.
Ni gani?
Sina yeye akakuwa anacheza chini, lakini bado ananiambia pale, mimi kijana wangu mimi nakuombea, wewe utafanikiwa tu kwa maisha, wewe ng'ang'ana tu.
Mhm.
Ni sawa.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Mimi nang'ang'ana juu yenu. Ndio bado pale sasa nilikuwa namwekea kichere, namwekea kichere mingi once.
Mhm.
Anafurahi. Sasa ule mkoro ukimdanganya na pesa mingi mara moja, hadi ukikaa miezi ngapi kama hujamtumia atakumbuka, aliniwekeanga pesa ingine, na wewe unaendelea tu kufanya tu hivyo.
Mm. Yeah.
Hata kuwa na pressure sana. Ikakuwa tu ni hivyo.
Mhm.
Si mimi ika happen kuna time moja sasa nilienda kwa keja yake. Na sasa
Ya huku zo sasa. Mhm.
ikakuwa sasa ni kama sasa tumekaa na yeye sasa.
Mhm.
Tumekaa kaa na yeye sasa ile keja nikakaa, nikaona ule ni mjamaa wa mademu.
Yeah.
Sioni na mademu akikuja kwa hii keja.
Yeah.
Yeye akitaka mdemu pia anatoka anaenda.
Ah, yeah. Mhm.
Hai, nikashindwa rada.
Mhm.
Nikamwambia ai rada na venye nakuonanga na mamdemu rada, kwani siwaonangi huku kwa hii keja yako?
Mhm.
Akaniambia sitakangi kuwapeleka na rada kwangu, bado wanakuanga wasoro, wanaweza kuja akutoke.
Mhm.
Ah, mimi nikaona enyewe ni ukweli.
Yeah.
Nikileta mdemu kwa ai anaweza kusafisha. Akaendelea hivyo akaendelea hivyo. Ika happen saa kuna time
Mhm.
sasa ni ile tunakaa tu wawili kwa ile keja.
Mhm.
Ile keja bado si ni kimansion bado.
Yeah.
Iko na two rooms.
Mhm.
Unaona? Ami pale hakuna kitu nafanya, wafanyikazi wako. Kila kitu iko. Wewe ukitaka tu kitu ni kuitisha tu.
Mhm. Mhm.
Huko maisha tu.
Yeah.
Hadi sasa ile mboka ukamagera sasa hadi nilisahau pale.
Ile inachokesha tu.
Ile inachokesha sasa pale mimi nakaa tu maisha London lakini pesa tu iko.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa sijui kwenye ile pesa inatoka.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mimi maisha yangu ikaendelea tu hivyo. Ikaendelea tu hivyo napewa tu na mkuzo na mkuzo na mkuzo.
Mhm.
Ikafika time sasa.
Mkuzo sasa imefika time sasa zile vitu ni kama zimeanza kumzidia. Zinamzidia, zinamkunywa sana. Ndio anapiga sherehe, ako na wamama, anasahau na wazazi. Unajua bado wazazi bado watakulaani pale.
Yeah.
Juu sasa wanaona huyu kijana nilimlea akafika hapo mahali amefika, lakini bado hanikumbuki. Hai, hakuwezi enda hivyo.
Yeah.
Inabidi tu amekulaani. Sasa ile laana bado inamfuata na bado anafuata magoi, juu bado alikuwa anafuata magoi. Juu ilifika time sasa nikajionea tu na macho.
Hii juju Anatumia juju kwa wamama.
Si ndio? Sasa wamama wale sasa ndio walimuingizanga kule. Wale wamama sasa ndio walimuingizanga kule. Juu sasa Si huko kwa majuju sasa.
Kule wapi?
Juu sasa wale wamama kuna wamama ajui kwenye wametoka, amepatana tu na yeye kwa club. Sasa wanapiga tu sherehe yao tu pale polite. Wakienda kwa room, ule mama ndio anatoa pesa yote. Akishampatia chenye anataka, ule mama anampatia kichere. Sasa unajua pale hujui kwenye ile pesa inatoka. Ile pesa inatoka wapi?
Hiyo sasa hapo ndo shida hiyo.
Sasa ile pesa sasa akipatiwa, kumbe ilikuwa ya kule.
Imetibiwa.
Si ndio? Sasa na yeye anaendelea tu kuingia tu hivyo. Na yeye venye anaendelea kuingia, anaendelea tu kuitishwa watu. Anaitishwa watu.
Oh,
Juu ni kama kule ilikuwa hakuna kutoa ati sacrifice ama nini. Kule unaambiwa tu uongezee wafuasi kule. Unaona?
Oh, okay. Like ni kaa una recruit wengine waingie sasa.
Waingie wakuwe wengi sasa. Unaona?
Yeah.
Siku tukaendelea hivyo. Si hata mimi sasa ikabidi sasa nikakuwa sasa hata mimi nimeingia. Sasa hata mimi nilikuwa naona zile vako zinadai. Naona kana wamama anampatia pesa, hata mimi naona hata mimi nataka pesa kama hiyo haraka haraka.
Kajiuliza kwani we pia si uingie kwa hii riba bana.
Si ndio? Hata mimi naona inabamba.
Yeah.
Hata mimi ikakuwa saa nimeingia. Nikapata mmoja mwingine sasa mwenda wazimu. Ananiambia sasa, si unakumbuka bado kwa ile story yangu bado nilikuwa na mama. Si unaona nilikuwa nimemwacha kijana. Sasa ikakuwa sasa anataka sasa niachane na ule mama wangu, ule mwenye niliacha kijani. Mimi namuonyesha bado hapana. Ananiambia hapana. Kumbe alienda akafanya zile mambo zake.
Kuzo alienda akafanya mambo zake.
Sasa ule mama, ule mwenye nilipata, alienda akafanya mambo zake.
Oh. Oh, okay.
Kumbe hadi sasa ndio alikuwa anionyeshe story ya mkuzo sasa venye mkuzo anafanyiwangwa. Sasa mimi akanifanyia hivyo. Tukaachana na mama wangu.
Ah, oui.
Vile tuliachana sasa mimi naona ule mama mzee sasa ndio ananifaa, ule ndio mimi nataka.
Yeah.
Sasa mimi akitaka kitu ananitaja. Hello, come. Nikienda napiga shughuli yangu ananipatia pesa. Sasa mimi pale shughuli ilikuwa tu ya kichere.
Kakitele.
Mtu pale uchoki, unapiga shughuli yako, kisha piga shughuli yako, unajua wiki moja itaisha anakutaja tena. Hiyo tu ndio ilikuwa shughuli. Mimi napiga shughuli, napiga shughuli, napiga shughuli. Kumbe ile pesa yenye alikuwa ananipatia ilikuwa inipeleke tu kule ndani ndani bado. Unajua bado nilikuwa nishaguzishiwa pale na mkuzo. Bado sasa naendelea kuingia wapi? Kwa huyu madhe.
Yeah.
Yes, mimi naendelea kuingia tu pole pole. Ikaniingia sasa ile hata mimi sasa natafuta wafuasi. Napiga mamuri wangu wa area. Halo rada. Simkam, kuna shughuli na iko na kichere. Hai, wanasikia ni shughuli iko na kichere. Wanakaa. Wakikam nawapeleka na rada. Sasa nilikuwa najua pale wale mamuri wangu hadi wao walikuwa na dengi zile stori za wamadhi.
Yeah.
Sasa nawapeleka na rada, lakini sasa hawajui zile pesa mali zitawafikisha mwisho pale. Yes, mimi nawapeleka na rada, wanafurahi, wanaona hii yenyewe kuna kichere, kuna kichere.
Alafu unajua ukisikia tu ni story ni kudoze tu na wamadhe pole kusema hivyo ni
Si ndio? Na alafu unapata pesa pale. Wewe jua hapo ni rada safi.
Yeah.
Na bado ujue ni mavijana wako na akili, bado hawajakomaa pale. Wanakaa. Ikafika hadi time.
Yeah.
Sasa kuna jamaa nilileta hapo, alikuwa muri wangu. Mokoro wake alikuwa ule wa kanisa damu.
We.
Sasa mkoro wake akilala anaota, anaota sasa kijana wake ashaingia kwa magoi, anaanza kumfanyia tuvituko pale, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mkoro anapigia ule jamaa, ule jamaa naye akipigiwa pale, ile kitu ni kama ilikuwa inatumia mtu ule mwenye alikuleta, ndio ukipata story yoyote ama mzazi wako akikwambia kitu yoyote, unaambia ule jamaa alikuleta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ule jamaa akiambiwa na mkoro wake kuna vitu haziendi vizuri, ananiambia. Mimi namuuliza, ai, ni nini shida?
Oh.
Juu pale lazima umuonyeshe uko rada juu ni wewe ulimtaja huko.
Mhm.
Eh, sasa mimi namuonyesha hivyo.
Yeah.
Ikakuwa tu ni hivyo. Ikafika time sasa hata mimi sasa nimesahau stori za mkuzo. Sasa mimi nimekuwa sasa ni kama mimi sasa ndio mfalme kule.
Mhm. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Nimekuwa sasa dozi sasa mimi ni kama sasa nimefungua kachemba kangu sasa kando kule sasa.
Mhm. Auko au si kama una work under yeye, we sasa uko kivyako.
Sasa mimi sasa nimejifungulia kivyangu sasa.
Mhm.
Juu sasa nilikaa nikakaa nikajua rada, lakini bado pale mkoro hajui rada ni gani, nini inaendelea kule kwenye kijana wangu wako.
Mhm. Mhm.
Yes, mimi naendelea tu pale. Sasa mimi nishakuwa bingi, sasa mimi ndio dozi pale. Nimefungua chemba zangu sasa zingine mingi mingi hapo. Kidogo. Mkoro ikafika time sasa amekuja kwangu. Sasa unajua kwangu bado. Sasa nimefungua tu iko na tukeja twingi.
Mm.
So ikakuwa time sasa mkoro amekaa mkejani na msizi.
Si ile sasa keja ya yenye ulikuwanga umeweka mama.
Ah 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 ah.
Mhm.
Sasa akakuja nikamwambia hii tuliachana na mama. Ikabidi saa mimi nimuondokee, mimi nikatafuta tu kichere kivyangu.
Mhm.
Mimi nikajenga kimansion.
Yeah.
Lakini sasa hata wewe sasa nataka kukujengea. Si nikapiga shughuli.
Mhm.
Si nikaingia pale kwa mama, nikajengea mamangu keja. Mtasi akasoma akamaliza.
Hawa mama wanawasort tu do.
Wanakaa tu fiti hadi wao.
Kulala tu na yeye ni hivyo na amekumwekea pesa.
Ni hivyo. Juu sasa kuna mwenye unaweza lala na yeye akupatie 100K. Unaona hapo uko mbele. Juu sasa pale hadi ukisave chwani, upige hiyo chwani ingine na sherehe.
Mm. Yeah.
Before upate hiyo mwingine, utakuwa ushapata do ingine.
Yeah.
Si maisha ikakuwa tu hivyo.
Mhm.
Mimi nikaendelea na hiyo shughuli kidogo. Sasa mama amekuja kejani.
Mhm.
Venye amekuja nikawa host miezi 3. Kwa ile miezi 3
Mhm. Mhm.
kuna rooms zilikuwa kwa ile nyumba, sasa sikuwa nataka waingie.
Mm.
Na the first day walikuja kwa ile nyumba niliwaambia room fulani na fulani na fulani msiingie.
Mhm.
Juu sasa kule ni wageni wangu sasa wale, juu sasa nilikuwa na host wageni wangu kwa nyumba yangu.
Mhm.
Wale sasa wenye tuko na wao pale, wale sasa wenye wako karibu sasa kukua kama mimi sasa, kama mimi ndio naabudiwa pale pale sasa, unaona?
Yeah. Mhm.
Sasa nilikuwa na wenye sasa walikuwa wanataka kunifikia. Ikafika time sasa walikuwa wanakuja hadi kwa nyumba yangu.
Mhm.
Si wakakaa. Mkoro anaona yeye yenyewe ni ukweli. Jana yangu amepata shughuli iko na pesa.
Mhm. Yeah.
Si mimi bado napiga shughuli ya kumjengea kule.
Mhm.
Si nikamjengea nikammalizia keja. Kummalizia keja. Mkoro si nikamtuma sasa kule kwake. Sasa ikakuwa hadi ile time sasa wale wa madhe na waleta hadi kwangu.
Mhm.
So unaona zile vitu bado zinaendelea kuongezeka juu pale wale ndio the source, wale ndio mimi nafuata.
Yeah.
Unaona? Ile ndio kitu nafikia, ninafika hadi kwangu.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ikakuwa hivyo.
Yeah.
Ile kitu ikaendelea kuongezeka. Ikaongezeka. Ai, mimi nasikia si uko poa na mkoro wangu ananiambia aje. Mimi siku hizi mimi ni kama sisikii poa nikiwa kwa hii keja yenye ulinijengea juu sasa kuna vitu naona hazinibambi.
Mhm.
Nalala naona naota ndoto mbaya mbaya kukuhusu.
Mhm.
Si mimi namwambia usijali itakuwa tu poa, wewe niombee tu sana. Juu sasa bado juu hii kazi nafanya
Mhm.
ile pesa tunashika Ni pesa hujui kwenye imetoka. Sasa zile pesa zinatoka kila mahali, hujui sasa zingine zimetoka wapi na zingine zimetoka wapi. So unaona hadi huwezi kukufikia, lazima zikuonyeshe mambo.
Yeah.
Akaingia box. Sasa akakubali hivyo venye nimemwambia. Ikaendelea hivyo, ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo. Ikafika time sasa hata yeye sasa anaenda church.
Mukuru sasa.
Unaona juu bado Mukuru hadi alikuwa mtu wa church.
Yeah.
Unaona anaenda church, pastor anamuita, anamwambia nilikuona ukiwa umekaa pale, kuna kitu sioni ikienda vizuri kwa maisha yako na maisha ya familia yako.
Yeah.
Mkuru ananitaja, ananiambia tu hiyo. Mimi akiniambia hivyo sasa mimi najua kitu yenye inafanya tu hiyo mambo yote. Sasa mimi naendelea, mimi naendelea. Yes, bora anapata kichere. Mwambia wewe achana na huyo pastor, wewe jua mimi si bora nakuwekea kichere, wewe uko maisha poa, weka tu fiti. Akaniambia ni sawa, mimi sitashughulika na ule pastor. Si bora ananisikiza, nafanya chenye anadai na mimi nafanya chenye yeye anadai. Ikakuwa tu hivyo. Ikafika time akajua sasa kwenye ile pesa inatoka.
Mokoro sasa.
Mkuru akajua sasa kwenye ile pesa
Inatoka.
inatoka. Akaniambia, kijana wangu, si nilikuambia kuna vitu naona lakini si mzuri. Akatoka hadi kwa ile keja yenye nilikuwa nimemjengea sasa, akarudi kwa ile maisha yenye alikuwa anakaa, alikuwa anakaa.
Anakaa.
Kurudi sasa, mimi nikaona si amejiamulia kurudi, acha mimi nikae venye mimi nadai. Juu sasa yeye ashajiamulia, mimi nilikuwa nishamwamulia maisha smart. Sasa mimi nikaendelea kukaa venye nadai. Sasa ikakuwa sasa hadi hatubongi na yeye. Mimi sasa nimemnyamazia, siongei na yeye, nimemnyamazia. Nakaa miaka 2 3 siongei na yeye.
Wewe unaendelea tu na life yako, sherehe.
Mimi napiga tu ile shughuli yangu juu sasa mimi najua ile shughuli yangu inanipea kichere. Mkulu ashanitolea stress yenye alikuwa ananipatia ati lazima nimwekee kichere. Pesa yote hadi ya mkuru napiga sherehe. Ikakuwa tu hivyo. Mimi nikaendelea kupiga shughuli. Nimepiga shughuli, nimepiga shughuli. Miaka ikaenda, miaka ikaenda. Ikafika time sasa ule mama ananitafuta sasa nilee mtoto. Mtoi ashakuwa mbigi.
Ule bibi yako sasa huyo.
Ule sasa bibi yangu sasa. Mtoi ashakuwa mbigi. Sasa mi inabidi sasa juu sasa pale niko na kichere. Inabidi tu nirudi nataja mama. Mama anakuja anapata nishapata kichere. Akaa maisha poa. Si anaona yenyewe hii ndio maisha. Alafu sasa pale unajua hadi mdem ukiwa na yeye, mwambie ni majuju na alikuwa anakupenda. Mwambie ni majuju na ni majuju.
Yeah.
Ataingia pale. Si pale nikampeleka na rada kwenye kichere inatoka. Ni sasa ule mama nilikuwa nampenda.
Yeah.
Sina yeye akaona hiyo ndio shughuli. Ni sawa, tunapiga hiyo shughuli.
Oh. Ah, oui.
Si tukaingia sisi wote kule. Sasa mi ni king, yeye ni queen pale. Mkoro bado naye kule bado alikuwa ananiombea bado. Na bado kulikuwa na wale majamaa wengine bado wenye nilikuwa nimetaja kule. Walikuwa bado mokoro wao bado walikuwa pale ile session ya maombi walikuwa fiti.
Yeah.
Si wanatuombea wote, wanakutana hadi wanaungana wanatuombea. Lakini sasa unajua zile pale hazishuki, zile ziko strong bado. Ziko hapo tu, hazishuki. Ni hivyo ni hivyo.
Yeah.
Wakaendelea kuomba. Kumbe ile maombi sasa ilikuwa ikuja ifanye kazi. Mungu naye, Mungu anafanya mambo mob. Kuna Mungu walai wasee. Juu sasa mavijana wanakaanga tu wanaona hakuna ati Mungu. Mungu wako.
Yeah.
Ile maombi sasa ilikuwa ikuja ifanye mambo walai. Juu sasa ilifika time sasa ile kichere imeisha. Unaenda hadi kwa hizo mabaesa, hizo maklab.
Haupati hadi hao madhi. Wewe unaenda tu unakaa tu.
Hey, yani hawa madha walikuwa tu yani wanachill tu kwa maklabu wakitega mavijana.
Unakaa tu. Eh, juu sasa walikuwa washatumark pale.
Wewe.
Juu sasa pale unajua sasa tulikuwa tushakuwa mbogi pale.
Mm. Yeah.
Eh.
Mhm.
Sasa mmoja anaenda huku leo, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku hivyo.
Mhm.
Eh, nikafika time sasa hizo pesa zikaisha.
Mhm.
Kuisha sasa tunarudi ile maisha yetu sasa.
Yeah.
Inabidi sasa nitafute sasa hadi ule mkuzo. Amuuliza rada, shughuli rada. Kumbe hata yeye sasa ilibidingi sasa achoree sasa arudi kwa ile kazi yake sasa yenye alikuwa ameniitanga sasa kwa Magera.
Mhm.
Si tukarudi kwa ile life. Tukapiga shughuli. Tukakaa miezi 2 3. Wazazi sasa wanadai pesa sasa.
Mhm.
Wanataka pesa juu sasa wanazeeka bado.
Yeah.
Unaona? Bado sasa anashindwa huyu kijana nilimlea. Amefika maisha ya sasa. Yenye sasa yeye anataka kule. Wewe umlee sasa. Unaona?
Mhm.
Juu sasa hiyo maisha ilikuwa too bad.
Mhm.
So mamangu ikafika time akagonjeka.
Mhm.
Kugonjeka pale sasa unajua sasa nishasota. Sina ile pesa yenye nilikuwa napata.
Yeah. Mhm.
Nimesota, nimesota pale. Zile magoi ni kama sasa zilikuwa zishaniingia tu kabisa.
Mm.
Pesa zikaanza kurudi.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Pesa zikarudi.
Venye mkuru amegonjeka ndio pesa inaanza kurudi.
Pesa ikarudi.
We. Ehe.
Ikarudi. Mkuru nikamtengeneza akatoka hadi UC.
Mm.
Kutoka UC akakuja, lakini akaniambia ile maisha yenye ulikuwa unaniweka juu mimi sitaki ile maisha. Na akakuwa tu fiti.
Mm.
Ikafika time sasa mkuru sasa ashapata pesa yake sasa.
Mhm.
Venye alitoka OC akapata kazi ingine fiti.
Yeah.
Akapata kazi ingine poa inampatia pesa iko fiti. Sasa mimi ameacha kushughulika na mimi.
Mhm.
Sasa mimi nimebaki kule ndani peke yangu.
Mhm.
Kule kwa zile magoi. Juu sasa nilikuwa nataka kuingiza hadi mkoro kule. Ule mdemzi wangu bado nilikuwa nataka kumuingiza kule. Lakini sasa mdemzi venye sasa tulikuanga maskini sasa yeye aliondokea. Unaona?
Mhm.
Akaondokea. Mi sasa nikabaki peke yangu sasa.
Yeah.
Mkoro akakaa maisha yake sasa, maisha yanakaa poa. Mi ameniacha kule peke yangu hadi ashughuliki na mimi sasa. Juu sasa yeye ashajijenga, ashakaa maisha poa.
Mhm.
Mimi nimebaki kule ndani peke yangu. Si mimi nikabaki kule nikiteseka.
Mhm.
Pale nikiingia nilikuwanga beast. Nilikuwanga mnono.
Mhm.
Nika slim. Nikakaa number 1 pale.
Mhm. Do iko lakini una slim tu.
Do iko lakini pale hadi kukula ukuli fiti. Juu kila saa ni wa madhi, wa madhi, wa madhi, wa madhi.
Mhm. Mhm.
Kafika time sasa nikaona we hapana. Sasa nikurudi kwa Mungu. Sasa mimi nikarudi kwa Mungu.
Mhm.
Kurudi kwa Mungu pale bado ile roho iniingii fiti sasa.
Unarudi na njia gani sasa?
Najaribu kujifanya naenda kanisa, lakini sasa hadi nikienda kanisa si huko huko.
Mm. Yeah.
Mkuzoo na yeye kuliendanga hivyo, akaenda akakufa.
Kuswali dedi.
Wale wa madhe alikuwa anakula, kuna wengine walikuwa na ugonjwa, unaona, bado zile magoi bado ni kama unajua hadi ukiwa kwa magoi bado unafaa.
Mm. Yeah.
Watu wanaonanga tukiwa kwa magoi hakuna kitu inaweza kufanyikia. Kuna ile laana ya wazazi inakufuata bado.
Mhm. Yeah.
Juu sasa ile laana ya wazazi wake ndio ilimfuata.
Mm.
Zile magoi hazikuwa zinakubaliana kwa ile familia yao.
Mhm.
Wale wenye sasa wale ancestors wenye walikufanga sasa wa ile familia yao.
Mhm.
Magoi walikuwa wanazikemea sana.
Sasa unaona sasa pale zika,
Kuna familia ushetani nayo iingii.
si ndio? Pale ile familia yao iko ya ushetani. Sasa ikakuwa hivyo, mkuzo akaenda. Mimi nimebaki tu kule. Sasa mimi hadi sioni sasa hadi kama hiyo ni big deal. Juu pale bado
We mahali huko uko fiti, unaona pesa iko, hauna shida.
unaona tu pesa iko juu pale hadi maisha saa hii ukikaa tu uone pesa ndio hii, ni hivyo, hakuna kitu kingine utafikiria.
Yeah.
Juu saa hii kama una pesa wewe si mtu, wewe si mtu. Pale hadi bado ilikuwa tu hivyo, kama una pesa wewe si mtu. Sasa inakuwa tu hivyo, mimi naona tu kichere, mimi naona tu kichere, naona tu pesa, pesa imekuwa tu mingi. Nikafika time sasa mkuru hadi venye sasa alipata kichere, bado unajua damu bado ziosikizana bado. Mkuru bado anajua pale niko na kijana bado anahitaji support yangu na mimi bado nahitaji support yake. Si akakuwa anaendelea tu kuomba hadi venye alipata kichere bado hakuacha kwenda kanisa, bado alikuwa anaenda kanisa.
Yeah.
Si pale anapata kichere bado ananiombea. Sasa mimi ikafika time sasa mimi nikaona sasa hata mimi itabidi sasa nitafute mkuru sasa tuongee hizi mambo juu hizi mambo
Mambo zako haziendi fiti.
haziendi fiti, si venye nilikuwa nadai. Sikakuwa nimemtafuta. Sasa venye nimemtafuta akanipeleka kwa ile kanisa anaendanga. Kumbe ile pastor alikuwa mwenyewe. Si mimi nikaenda kwa ile kanisa. Kanisa nikaenda Sunday 2, 3, 4, 5 hivyo. Nikaenda enda miezi kadhaa. Kwenda kwa ile kanisa, kumbe yule pastor alikuwa mwenyewe.
Yeah.
Yule pastor wa kusikizana nazo. Nikaenda kwa ile kanisa. Sasa nikienda kwa ile kanisa nikitoka jioni, naenda naanza kusikia vitu za si za kawaida kwa ile nyumba yangu.
Yeah.
Vitu sijazoea kwa ile nyumba, unaona? Nikifika naingia kwa mlango hivi, napatana na mapembe,
Ah.
makucha za watu, unapatana na nywele.
Ai.
Hai, nashindwa rada.
Kitu hata ni siku gani na gani hujaipatana nazo.
Hadi sijaipatana nazo. Hai, nikaendelea hivyo. Sasa nikakuwa sasa mori wa pasta pale. Nikiona kitu naenda nampeleka na rada. Ule pasta na yeye kumbe hadi yeye alikuwa kule ndani. Na mimi nilikuwa naona ni mwenyewe.
Yeah.
Kumbe hadi yeye alikuwa kule kwa majuju pale. Alikuwa anatumia hizo mastawa. Juu sasa pale hadi nikiingia kwa ile kanisa nilionanga kuna pete moja alikuwa na hakuwa anabadilisha ile pete. Unaona? Ile pete sasa ndio ilikuwa kule kwa majuju. Ile sasa akikushika wewe unasikia tu hiyo kitu unaisikia. Unaona?
Yeah.
Ikakuwa sasa nikaa nishamrada. Nishajua vako zake. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Ikafika time nikatoka hadi kwa ile kanisa. Si nikaenda kanisa ingine sasa.
Umeona kwa hii kanisa usaidiki.
Nimeona kwa hii kanisa sisaidiki. Ule anaendelea tu kunipeleka kule ndani.
Yeah.
Nikaenda kwa kanisa ingine. Kwa ile kanisa nayo kule ilikuwa tu utoe sadaka. Ukitoa sadaka ni hivyo tu. Mambo yako inakuwa tu fiti.
Fiti.
Si mimi nikaendanga tu nikatoa tu sadaka. Sasa pale nilikuwa na pesa. Nataka kutoka, nataka tu nikae tu maisha yangu, si ile maisha hiyo yenye nimezoea sasa. Napata pesa haramu, unaona?
Yeah.
Sasa mimi ikafika time sasa nikaenda kwa ile kanisa. Nikapiga shughuli, nikaomba, nikatoa sadaka venye walikuwa wanadai. Nikaona maisha yangu sasa inaanza kurudi sasa smart venye nilikuwa nataka.
Yeah.
Ikabidi sasa siku moja nitafute ule pastor. After Sunday sasa. Mimi naenda after service ya Sunday. Si mimi nikatafuta ule pastor.
Yeah.
Nikamwambia yenyewe mimi naona maisha yangu narudi tu poa. Kumbe ule pastor alikuwa ashaona maisha yenye nimepitia pale nyuma. Sasa ndio akaanza kunifungulia roho. Akaniambia wewe ukianza maisha yako Kuna kazini yako alikuwa amekuita kazi pale. Ule kazini yako alikuwa wa kule anatumia mauganga ganga. Akipatana na wale wamama wenye mlikuwa mnapenda kupiga tu, mna have fun tu na wao. Wale sasa unajua sasa wale walikuwa wanatuingiza kule ndani. Mkipatana na wao wale sasa ndio walikuwa wanaingiza kule ndani.
Ndani.
Na nikaona yenyewe ni ukweli. Mimi napiga tu shughuli. Nikaendelea kupiga tu shughuli yangu pale. Naomba arudi kwa ule pastor, ananipea tu advice, ananipea advice wewe nitafanya sasa ndio at least nitoka toke kule kwa ile roho. Sasa ile roho ilikuwa baya hadi unasahau hadi wazazi. Unaona? Ikafika time hadi sasa tunaongea hadi na mkoro fiti.
Yeah.
Tumerudiana hadi na mkoro. Mkoro ananipeleka na rada aje. Kwani nini imekushika siku hizi unanipigia hadi simu sana? Naambia sasa mam, niliona sasa ile maisha yenye nilikuwa nakaa haikuwa maisha poa.
Ukaona urudie Mungu.
Nikaona tu nirudie tu saja juu sasa ile maisha sasa ilikuwa inanipoteza juu sasa nilikuwa naona vitu nafanya si vitu nimelelewa nazo. Sasa pale hadi nikiingia pale nilikuwa ni kama nilikuwa nishaingia kule ndani.
Yeah.
Si mimi nikaendelea tu kwenda kwa ile kanisa, nikaendelea kwenda kwa ile kanisa. Mkoro hadi akataka kujua ile kanisa ni gani. Si akakaa na akaijua. Kumbe sasa kitu ilikuwa ijitokeze tu mara moja. Hizo za magoi sasa. Hizo magoi sasa zilikuwa zitokee sasa. So mimi nimekaa kwa ile nyumba yangu ile. Ile nyumba bado haikuisha, bado iko. Haikuisha. Juu magoi bado ziko zinataka kuniachilia pale. Unaona? Sasa mimi nimekaa kwa ile keja, nimekaa kwa ile keja. Ikafika time sasa nimekaa tu nimetulia tu pale. Na nimetulia tu hivyo. Nikaona tu kinyoka tu kimetokea tu.
Guy.
Haya, nikashindwa nahisi kawaida. Sijaiona nyoka kwa hii nyumba. Imetoka wapi? Na ni nyoka kubwa. Si nikaenda nikatafuta tu kitu yenye naweza igonga tu ikufe ama iniondokee tu. Sasa pale nilikuwa nisharudi kwa kanisa, ile roho ya ugoi bado ilikuwa imeanza kutoka.
Yeah.
Si mimi nikaenda nikatafuta tu staff nikaipata tu hapo. Haitoki, lakini bado iko alive.
Yeah.
Si mimi nikaishtua, ikatokea, ikaenda. Kukakaa miezi 2-3 hivi tena kwa ile nyumba bado naanza kusikia masauti kwa ile nyumba yangu. Masauti si za kawaida.
Yeah.
Mara unasikia mtoto akilia, mara unasikia bibi ya mtu akililia kwa nyumba yako, akitaka tu usaidizi, umsaidie tu, anateswa tu na bwana yake pale. Mara unaona watoto wako mahali tu wanateseka, lakini hauna kitu ya kufanya.
Yeah.
Ni kuona tu unaona. Juu sasa zile magoi sasa zilikuwa zinanitoka sasa.
Yeah.
Unaona? Mimi nikakaa nikaona, hii si maisha mimi nafaa kukaa. Sasa nikaenda nikakuta ule pastor nikamwambia, mimi kuna vitu nakaanga naona usiku hazinibambi. Akaniambia, kijana, nimekuwa nikikuona hapa siku mingi. Lakini kwenye uliingia
Huwezi toka.
huwezi toka.
Ngai. Pasi anasema hivyo.
Pastor anakuambia hivyo. Sasa hiyo akikwambia hivyo ashafika mwisho. Unaona? Ikafika time sasa nikashinda sasa. Mimi ndo nilitakia kuingia huku. Na mimi ndo nataka kutoka. Nitafanya aje? Ikabidi sasa venye tu niliingia hivyo tu ndio
Utatoka.
Hivyo tu ndio nitatoka.
Sasa ikabidi pale sasa niende kwa kaburi ya mkuzo. Si bado alikuwa ashaenda. Ikabidi niende pale kwa kaburi ya mkuzo. Nikaenda nikaongea na yeye mbili tatu pale. Ndio bado pale maiti hadi ukisikia tu story ama watch tu pale mamovie pale venye unaonanga tu mamovie zinaendelea. Pale zinakuanga tu kweli.
Yeah.
Nikaenda kwa mkuzo tukaongea mbili tatu. Sasa zile vitu zikaanza kunitoka live. Zinatoka tu hadharani mbele ya watu. Unaona? Natembea hivi unapata mtoto. Nilikuwa na gari hiyo time. Mtoto ametoka tu from anywhere. Ako kwa gari yako analia. Na watu wakikuja hapo wanamuona lakini wewe humuoni. Unashindwa rada. Hizi vitu zimetoka wapi? Huyu mtu hii ametoka wapi? Na mimi nikitoka kwa nilikuwa natoka hakuwa. Wamama unapata wanapiga tu nduru. Wale wamama wazee wenye tulikuwa tunakula. Wale unapata wako kwa gari yako wanapiga tu makelele tu pale kwa gari yako. Mi nikaona hata kama ni kunitoka bado mi zinani affect tu sana. Mi nikaendelea tu na hiyo story, mi nikaendelea na hiyo story. Pasta, mi narudi tu kwa ule pasta wangu. Ananiambia we tulia tu. Maisha yako itarudi tu poa.
Mambo itakuwa shwari.
Nikamwambia tu ni sawa, nikakuwa tu na patience. So mi nikatulia tu hivyo. Nikirudi kejani napata tu zile stuff za nilikuwa napata. Zile mapembe, makucha za watu, manywele zile. Lakini sasa kuna kitu ule pasta alikuwa amenipatia. Nikifika pale kwa ile nyumba yangu, nikiguza zile mavitu haziwezi ni, lakini bado ziko.
Ziko.
Sasa ni kama zile vitu zilijanjaruka pale. After hapo zile vitu sasa zikaanza kurudi sasa na ubaya. Lakini sasa ile nini ya pasta ilikuwa strong.
Yeah.
Sikaendelea tu hivyo. Ikaendelea hivyo. We? Ikafika time sasa ni ile time sasa zitoke tu sasa ziende. Sasa mimi nimejipeana tu kwa ile kanisa. Zile vitu tu zinitoke juu sasa mimi nimechoka sasa.
Yeah.
Mimi hii maisha si yenye maisha nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka ni kama maisha ya kutoa mamangu kwa block na mtasi zakae tu maisha poa. Sasa hadi mtasi sasa hadi hakuwa anakaa maisha poa.
Yeah.
Si mimi nikaamini yule pasta. Nimekaa kwa ile kanisa, nimekaa kwa ile kanisa. Magoi sasa zikaanza kutoka pale. Zikaanza kutoka. Naenda kanisa nikiombewa tu hivi. Nikiguza tu na ule pasta. Nikiguza tu na ule pasta. Hizo vitu zinaanza kuniwasha tu kwa mwili.
Yeah.
Zikitoka sasa. Unaona? Naguzwa. Mara unaona pembe zimeanguka hapo kwa kanisa. Mara unaona zile manywele zenye nilikuwa napata kwa nyumba zinaanguka pale kwa kanisa.
Kwa nyumba zile.
Mi nikaona yenyewe zile vitu zenye nilikuwa napata kwa mlango sasa zile ndo zilikuwa zinanimess pale kwa maisha yangu. Si mi nikaendelea tu hivyo, nikaendelea kwenda kwa ile kanisa, nikaendelea kwenda kwa ile kanisa.
Yeah.
Kumbe ile kanisa bado ni kama Mungu bado anakuwa na mambo yake akifanya. Juu pale then nilianza kuamini kwa ile kanisa na hizo magoi zikanitoka, juu hizo magoi zilinitoka mwishowe. Nilirudi kwa ile maisha yangu ya kitambo, lakini nilikuwa nimechange, as in nimebadilika kabisa. Juu sasa hadi zile madawa zenye nilikuwa nakula before niingie pale sikuwa nakula.
Yeah.
Unaona? Ikakuwa sasa nimebadilika kabisa. Unaona? Mungu akanibadilisha nikatoka kwa magoi. Mkuzo saa alienda na ni juu ya magoi.
Huyo yeye hakuchanuka mapema.
Ule hakuchanuka mapema sasa. Lakini unaona bado tulikuwa tumekapitia, lakini sasa ni ile unapitia leo, Kesho unaona ingine, kesho unaona ingine. Sasa pale unajua sasa time mob hautupi pale. Unaendelea tu ukijanjaruka tu mapema. Ule alikuwa anakaa analegea legea tu hivyo, yeye anakaa tu akifalafala, unaona. Sasa mimi nikaona hivyo, nikajanjaruka sasa, unaona sasa hizo magoi sasa nikakuja kuzijanjaruka baadaye. Hizo magoi zilikuwa zinanikula, nasahau hadi mzazi wangu, nasahau sister yangu, nasahau familia yangu ya nasahau nimelelewa kwa maisha ya umaskini na wanafaa watoke pale. Zile magoi zikatoka zikaisha kabisa na zikaisha. Sasa nikarudi ile maisha yangu sasa.
Ukarudi normal sasa.
Nikarudi saa maisha yangu yenye saa nilikuwa nafaa kukaa. Unajua after hizo vitu zimeniisha kabisa, nilirudingi nikapata kazi nzuri sana. Nikapata ile kazi, nikaendelea na ile kazi ikanipea pesa mzuri. Hadi pale kwenye mkoro hadi anafurahi. Unaona? Akiona kijana yangu tu anakaa tu maisha poa. Anamsaidia kila kitu akitaka anapata. Unaona? Ule mama wangu mwenye tuliachana na yeye bado hadi alirudi. Unaona? Sasa tunakaa na yeye maisha poa. Mtoi mwenye tulikuwa tumezaa juu bado tulikuwa tumezaa ako fiti.
Ako fiti.
Maisha imerudi sasa venye nilikuwa natamani sasa. Unaona? So hiyo ni lesson kwa life.
Kitu iko ni ati ukiingia kwa hizi mashaito hukujua. Ni ile tu ulipata kuzo yako anaishi maisha fiti na ukaitamani.
Huku unajua tamaa, unaona?
Kumbe sasa hii ndo itakuweka sasa mahali au utashindwa hadi kujitoa.
Ukatamani sasa kukaa ile maisha yenye mkuzo anakaa. Walai.
Na kumbe hii kitu ndo itakula hadi life ya huyu jamaa. Na we hata ungejua. Na sasa we I think pia maombi ya mamako ilikusaidia.
Sasa mimi pale sikuwa najua. Ilikuwa inasaidia. Juu hadi pale ya wale mamori wangu, juu wale mamorio walitoka wakaniacha. Mi sasa nikabaki kule peke yangu sasa. Sasa ni ile hadi sasa sishughuliki na wao. Mi sasa niko kivyangu. Unaona? Nikabaki kivyangu. Pale sasa mimi najishughulisha sasa, naona wale majamaa wanakaa pia wao maisha poa. Pia mi natamani hiyo maisha.
Kabisa.
Lakini sasa ukienda kuwa approach, wanakwambia, "Ai, mimi sidai stori zako sasa. Sasa wewe niliona unatupoteza." Sasa ndio na mimi sasa nikarudi nikaona yenyewe wale majamaa walikuwa wananisaidia. Hata mimi sasa venye nilikuwa nawaita niwapoteze, wale majamaa walikuwa na nia mzuri bado. Bado mamorio wanaweza kuokorea bado. Si mamorio wote wanaweza kupoteza.
Yeah. Unaweza juu unaona hii situation ulijipata Devi, mi najua kila mtu anaweza jipata.
Kila mtu anaweza jipata.
Juu siku hizi tunajipata hadi kwa sherehe, hata kama si sherehe ile umejitolea tu ati unaenda hata mabash manini, na unaona kumbe kuna venye tu imepangwa upate umezama kwa vitu hata ujui, kama ni do kama ni riba fulani mumepata mkiwa pale kwa sherehe, unapata pia ni story tu inakupeleka mahali ujui, kwa vitu zenye ujui.
Zote kule.
Unaweza ambia mavijana nini?
Mavijana itabidi saa mavijana saa itabidi turudilie God. Sasa pale God ndio mambo yote. Unaona? Pale God ndio alinitoa kwa ile ngori yote yenye nilikuwa nayo. Unaona?
Ehe. Ulikuwa umejaribu everything.
Nilikuwa nimejaribu kila kitu. Unaona? God sasa tu ndio ilibaki tu ndio option ya mwisho. Unaona? God anaweza kutoa tu kila mahali kwenye uko. Wewe tu tuamini tu God. Unaona?
Yeah.
Sasa kama si God, ni sahi singekuwa hapa kwenye niko sahi.
Kabisa. Hata familia yako ingeendanga kabisa, ama hata udedi upate hii testimony hatungewahi pata.
Sasa hata mimi ningekufa kama ule mkuzo wangu venye alikufa. Unaona?
Yeah.
Sasa God tu ndio mambo yote.
Kabisa.
Turudilie tu God. Tukae tu kwa Mungu.
Kabisa. Sawa sawa, shukran, ubarikiwe. At least umeweza kufunguka and I believe hii story itachanua mavijana juu mwisho wa siku tunadai mavijana wao waone mbele manzi.
Mavijana Bana, juu hii life bado hadi ya sahi yenye tuko sahi. Sahi si rahisi. Hata wewe najua unajua tu hiyo. Si rahisi, si rahisi.
Najua si rahisi, yeah. So thanks sana Baraka, na Mungu akuzidishie.
Pia wewe Mungu akuzidishie. Hiyo roho uko nayo si watu wengi wako nayo bado.
Amen.
Ile roho bado si watu wengi wako nayo. Kutafuta vijana huko streets wanawachanua bado si watu wengi wako nayo.
Kabisa. Sawa sawa. Haya. That is the story of Devi. You know, we as young people tunajipata kwa this situation whereby we go for parties. I am part of this generation and even if I'm not doing it now, a number of us are doing it. You are getting invited. Hata saa hii someone somewhere maybe will call you and tell you kuna form mahali twende. And when we hear about money, ati ni mahali unapata pesa, you will go. No, little do you know that you are selling your soul. You see now this cousin that died, he didn't find God. The call of God didn't land on time and we lost him. How many more people will we lose? Because even the one says that my people perish because of lack of knowledge. We will tell you, we will give you the hands up until now we get to a place where everybody is safe. That has been his story. You see that place you want to go today, don't go, usiende. Just stay where you are. Na kama unaenda anywhere, tumia ujanja. That has been his story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.